Na mtu mwingine pia ambaye tunakwenda kuzungumza naye ambaye pia amewezeshwa. Habari dada?
Salama.
Mzima?
Mzima kabisa.
Uko vizuri?
Poa kabisa.
Dada, una furaha kiasi gani? Naona kabisa uko na furaha kwa kitu ambacho umefanyiwa siku ya leo.
Yaani nina furaha vibaya mno.
Ndio. Kabisa. Unafikiri ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekiona ndani ya kanisa letu la Ngurumo ya Upako Mbeya City Church?
Naweza nikasema Mungu wa hapa Ngurumo ya Upako ni Mungu, yani ni Mungu wa ajabu sana. Sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio. Ndio. Unawaambia nini watu ambao wanatutazama sasa hivi?
Naambia waje Ngurumo ya Upako wamuone Mungu wa mahali hapa.
Ndio. Lakini nataka niwaambieni hapa kitu kilichofanyika sio masiala na sio kitu ambacho kimetengenezwa, ni kitu ambacho kipo, ni mbegu ambazo zinapandwa kwa kila mtu ambaye tunamuona kabisa anahitaji kuinuliwa kiuchumi, tunawainua. Okay, dadangu, mimi nataka uwaambie kitu chochote watu watazamaji ambao wanatufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube.
Mimi ninawakaribisha Ngurumo ya Upako. Naambia karibuni sana wamuone Mungu wa mahali hapa. Ngurumo ya Upako pia waje, wanaweza kasapotiwa kama nilivyosapotiwa mimi.
Okay, asante sana. Asante sana, lakini pia nakwenda kwa asante sana dada, nashukuru. Tutaendelea kuonana ibadani. Nafikiri Jumapili ya leo imekuwa ni Jumapili sana nzuri sana kwa huyu dada, lakini hata pia kwetu pia, kwa sababu ndugu yetu, furaha yetu ni kuona mwenzetu anaishi vizuri na ana maisha mazuri, na ndio maana mchungaji Richard Iyanga anawabusti vile anavyokuwa amebarikiwa. Mimi nakwenda kwa mtu mwingine tena ambaye tunakwenda kuzungumza naye sasa. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Habari madam?
Salama, habari?
Mzima?
Mzima.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Okay, asante. Dada ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa siku ya leo. Umeguswa, ni kitu gani haswa ambacho unakiona ndani ya kanisa hili?
Ndani ya kanisa hii kitu ninachokiona, kitu kikubwa ni upendo. Kwa namna hii, yani hauwezi kufananisha, sio kila kanisa linafanya vitu kama hivi vinavyofanyika mahali hapa. Maana yake nakiona kitu ambacho ni cha tofauti, na mimi mahali hapa nimedumu kuwepo na kuwepo. Nimeona wakiwa wanasapotiwa watu, wakiwa wanasaidiwa wa viwango vya chini, ndo kama leo mimi ikawa siku yangu, Mungu amenikumbuka na mimi nikasapotiwa. Ilikuwa surprise, namshukuru Mungu.
Na ni kitu ambacho kwamba hukutarajia kabisa.
Mimi sikutarajia kwamba siku ya leo ingekuwa hivi, ningeweza kusapotiwa, ila nilijua tu kwamba ipo siku na mimi Mungu anaweza akanikumbuka, maana amekumbuka wengi mahali hapa. Kwa sababu hii madhabahu sio ya mchezo, ni madhabahu ambayo inafanya vitu vya matendo, sio vya maneno. Sio tu maombi, sio tu mikesha, sio tu nini, yani inafanya vitu vya matendo, maombi, mikesha na kusaidia wengine. Kwa hiyo imeinua watu wengi sana, na mimi ndio maana nikaendelea kuwepo na kuwepo. Leo Mungu amenikumbuka.
Ndio, asante. Pia unataka kuwaambia nini watu ambao wanatutazama sasa hivi kupitia channel yetu ya YouTube?
Ninawaambia kwamba karibuni katika Ngurumo ya Upako. Mahali hapa Mungu anatenda, anafanya miujiza ya papo kwa papo na ya ana kwa ana. Mungu aliyenisaidia mimi anaweza kuwasaidia hata wengine, wasikate tamaa.
Mungu wa mahali hapa anafanya miujiza ya papo kwa papo ukiwa mahala hapa. Mimi pia napenda kukukaribisha kwenye ibada yetu ya Jumapili ijayo. Naomba ndugu yangu usimisi ibada ya Jumapili ijayo ya Ngurumo ya Upako. Napenda kuwakaribisha watu wote Mbeya City Church, Ngurumo ya Upako. Mimi kwa majina naitwa Clement Daniel Mbaga. Tukutane siku nyingine kwa wakati mwingine.